Yes, kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya sehemu pia hata katika nchi tofauti tofauti, hasa kwenye masuala mazima ya mipaka. Huyu fulani anaingia kwenye mpaka wangu, fulani anaingia kwenye mpaka wangu, nani ameingia kwenye mpaka wangu, na vitu vinakuwa vinaendelea vingi kabisa katika maisha yetu haya. Sasa pia mgogoro wa mpaka wazidi kukua sana. Wanajeshi wa Thailand na Cambodia wanaweza kufyatuliana risasi, mabomu yakiweza kulipuka. Sasa taarifa zinaendelea kwa kusema kwamba majibizano ya risasi yaliweza kuzuka Alhamisi kati ya majeshi ya Thailand pamoja na Cambodia karibu na hekalu la Ta Muen Thom ambalo pia limekuwa likigombaniwa sana mara baada ya askari wa Thailand kuweza kupoteza mguu wake kutokana na mlipuko wa bomu la ardhini ambalo liliweza kutokea huko. Thailand inadai kuwa kwamba wanajeshi wa Cambodia waliokuwa na silaha nzito zikiwemo RPG ndio walianza kufyatua risasi mara baada ya kuweza kupeleka drones eneo hilo. Cambodia pia kwa upande wake inasema kwamba ilikuwa ni hatua ya kujihami dhidi ya uvamizi wa majeshi ya Thailand. Askari wawili wa Thailand waliweza kujeruhiwa dhidi ya machafuko hayo ambayo yalikuwa yameendelea kutokea. Hospitali zilizoko karibu na mpaka zilianza kuwaondoa wagonjwa kwa tahadhari. Pande zote mbili pia zimeweza kufukuza mabalozi wao katika nchi hizo ambazo pia zimekuwa zikipambana kwenye masuala mazima ya mipaka, mara Cambodia hivi, mara Thailand hivi, mara huku hivi, na kuwa ni noma sana. Sasa Cambodia imeweza kupunguza uhusiano wa kidiplomasia hadi kiwango cha chini kabisa. Mgogoro huu sasa umeweza kukaribia sana kuingia kwenye vita kamili. So licha ya mipaka huyu kuweza kuingiliana, vita ya machafuko hayo, naona askari wengine wanaweza kufariki, lakini pia sasa mgogoro huu umeweza kuonyesha taswira tofauti kabisa na kuonekana kabisa kwamba inaweza ikaja kuleta vita vikali zaidi au vita vingi kabisa ambavyo vitaweza kutokea mara baada ya haya yote kutoweza kufanyika, kwa sababu huenda Thailand anataka mipaka ya fulani, Cambodia pia na yeye amekuwa akitaka mipaka yake, na ndio maana machafuko yamekuwa yakiendelea kutokea. Kumekuwa kuna mabomu ambao pia ameweza kulipuliwa mpaka ameweza kusababisha baadhi ya wanajeshi pia kuweza kuumia, mwingine kuweza kuvunjika mguu. Hospitali pia na wao wameanza kufanya jitihada tofauti tofauti za kuweza kuwahamisha wagonjwa wao kutoka katika hospitali hizo, kwa sababu machafuko hayo pia yataweza kusababisha vifo vingi sana kuweza kutokea katika jamii hizo zetu. Lakini pia endelea kutufuatilia sisi kama Sawasawa Digital, bila kusahau kusubscribe channel yetu. Una yapi ya kuwaombea wana Cambodia, wana Thailand kutokana na mipaka hiyo ambayo wamekuwa waking'ang'ania? Vifo ni vingi sana. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Ciao.